Na mimi nikamilishe majadiliano kwa kuwashukuru sana sana sana. Ningependa kuhakikishia kwamba yale yote ambayo tumeyaongea leo, Secretariat inatayarisha muhtasari na ule muhtasari utafanyiwa kazi, kwa sababu lengo letu la kuja hapa ni kuwasikiliza. Kuna mambo ambayo yamepatiwa majibu hapa, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi na tutaendelea kuyafanyia kazi. Jambo moja ambalo ningependa kuwakumbusha wadau, tunapozungumzia maboresho ya mahakama, tukumbuke huu ni mwendelezo wa maboresho ya sekta ya umma. Tusisahau hivyo kwamba sekta ya umma ilianza maboresho tangu miaka ya 1990. Wakati huo mahakama haikuwa katikati ya hayo maboresho. Tulikuwa nyuma kidogo kwenye maboresho, lakini tulipogundua umuhimu wa maboresho, ndio maana unatuona tunakwenda kwa kasi, kwa sababu tulibaki nyuma wakati sekta ya umma ilikuwa ikifanya maboresho. Mnakumbuka local government reforms, public sector reforms, mambo mengi, kuna reforms nyingi sana ambazo nyinyi wadau mulikuwa mkishiriki.
VRN.
Kwa hiyo tunapozungumzia maboresho ya mahakama, kumbukeni ni mwendelezo na jukumu letu ni kuwavuta vile vile katika maboresho hayo. Jambo la pili, tunapozungumzia mahakama mtandao, sio jambo geni serikalini. Kuna e-government, serikali mtandao, ambayo imetungiwa hata na sheria, na pengine kule wakianza msukumo wa kuwalazimisha kuingia katika serikali mtandao, pengine sisi tunawasaidia kuwakumbusha kwamba tayari kuna sheria iliyopitishwa na Bunge ambayo inaitaka taasisi zote za serikali zitoe huduma kupitia mitandao. Kwa hiyo maboresho haya, nyinyi ni sehemu ya maboresho, na mahakama itasaidia sana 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 kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa pamoja. Jambo lingine ambalo limeulizwa hapa ambalo nadhani naomba nilitolee ufafanuzi kidogo tu kuhusu ujenzi wa majengo ya mahakama. Kabla ya kukutana na nyinyi, nilikuwa tuna mkutano na wenye viti wa kamati za maadili za mikoa na wilaya ambao ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nao walikuwa wakizungumzia kuhusu majengo kadhaa ambayo yamechakaa, maeneo ambayo hayana majengo ya mahakama, na nikawakumbusha kwamba kwa sababu ya changamoto kubwa sana ambayo mahakama ilionayo ya majengo, kila sehemu katika jamhuri yetu inahitaji aidha majengo mapya au ukarabati mkubwa. Na kutusaidia kwenda hatua kwa hatua, tulianzisha mpango mkakati wa ujenzi wa miundombinu wa mahakama wa miaka 5. Kwa hiyo nawasihi wadau wote, hebu someni huo mpango na kuangalia mahakama zenu zimepangiwa ratiba ipi za ujenzi au za ukarabati. Vile vile niliwakumbusha wakuu wa wilaya waliohudhuria kikao cha leo asubuhi kwamba kuna mkutano tu Mahakama ya Tanzania saizi inapitia upya huo mpango mkakati wa ujenzi wa majengo ya mahakama, na nikawaomba wawasiliane moja kwa moja na mtendaji mkuu wa mahakama ili watoe maoni yao, kwa sababu sisi tunaweza kukaa tukaamua kujenga jengo katika eneo pengine likawa ni mbali zaidi ya wananchi, na tukawaomba wakuu wa wilaya wahakikishe kwamba wanaangalia ni maeneo gani ambayo yanahitaji majengo ili mpango mpya wa miaka 5 utakapotoka waingizwe katika ratiba ya ujenzi. Kwa hiyo wadau, mimi nawashukuru sana sana sana, na ninamuomba Jaji Mfawidhi vikao na wadau viwe mara kwa mara, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo Yanaweza kutunufaisha sisi sote.